Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra.
Yeah. Sabra the brand.
Sabra ana mbinu za kumteka mwanaume eh?
Sabra yuko vizuri sana. Sabra yuko vizuri sana.
Ana mbinu za kumteka mwanaume.
Mwanaume hapo huwezi kufurukuta.
Mwanaume huwezi kufurukuta.
Yaani
Ndio maana sasa hivi yake yuko kule.
ya sasa hivi ya si muda karibia muda wote yuko kule sasa hivi. Eh?
Wanasema Queen DARLEEN kachunda bwana.
Wanasema katika wanawake ambao kwenye ndoa za ukewenza, yani wake wawili, mwenye hali ngumu sasa hivi ni Hamisa nanili. Nanili Queen DARLEEN.
Queen DARLEEN.
Yaani mwanamke ambaye yuko na mke mwenzie Tanzania hii ambaye anateseka ni Queen DARLEEN sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Anaumia sana sababu sasa hivi Sabra toka amepata mtoto mapenzi yanaonekana Sabra, afu amekuwa mtu mwenye furaha sana, alafu Queen DARLEEN haonekani tena zile mume wangu kwangu peke yangu, yale vichamo vichamo vya hapa na pale, unaona zile nani yeye.
Labda amebadilisha tu tabia.
Sio kwamba mwanaume ameongeza siku za kuishi kwa Sabra, zilikuwa ni siku 4 kwa 3, sasa hivi zimeshafika ni 6 kwa 1. Kwa sababu unajikuta hana amani kabisa yani. Eh?
Mtu mmoja akasemaje kwamba Isihaka alikuwa anampenda Sabra, anampenda sana Sabra, lakini aliona umri unaenda, alafu mtoto kidogo muda wao ulikuwa hujafika, kwa kuona anachelewa miaka 12 kwenye ndoa bila mtoto, ikabidi bwana acha tu nioe mwingine.
Yeah. Okay. Sina mtoto. Okay. Yeah. Sema lazima. Kwanza hapo yani kwa hicho tu ni kipimo cha kwamba alikuwa anampenda, kwa sababu wanaume wengine nikiwemo mimi, miaka miwili unaweza kuwa mwaka wa kwanza umeisha, wa pili umeisha, ule wa tatu sema nafikiri wapo wa tatu na wenyewe ukiisha mimi naoa mwanamke mwingine.
Miaka miwili.
Lakini huyu hapa alimvumilia miaka 12. Yani kwamba hatuna mtoto, anaamini tu majaliwa wa Mungu, Mwenyezi Mungu ataleta. Wa kwanza mpaka wa 10, 11 akasema hapana, nioe.
Bwana, sasa hivi Sabra anamshika mume wake kwa nyimbo na tenzi.
Mtoto yuko vizuri bana.
Kwa nyimbo na tenzi.
Nyimbo na tenzi.
Tumsikilize hapo Sabra.
Masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Ah, masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Nikimkumbuka hani wangu sijui hali aliyo. Nikimkumbuka baba bi sijui hali aliyo. Sijui hali aliyo. Haya mahaba ni yangu hauna yeye anayo. Ah, haya mahaba ni yangu hauna yeye anayo. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Amini yangu mahaba sitoi kama sadaka. Amini yangu mapenzi sitoi kama sadaka.
Kama ambavyo umetoka kumsikiliza, unasema nini kwa Sabra?
Yuko vizuri.
Ashum kama angekuwa ni mama watoto wako kidogo.
Alafu anakuimbia hivyo. Aisee. Yaani unasikia kwamba hao ndio wale wanawake.
Unajuaga zile filamu fulani hivi, series fulani hivi za sijui aga ni za Kihindi Hindi hivi, unakakuta kadada fulani labda kakako hata kana tembea tembea huko mtaani, au kana tembea tembea kwenye mabustani bustani, alafu kana imba imba, ndio sauti zinazotoka ni kama Sabra.
Okay. Kana imba imba. Yeah. Ni hatari kama Sabra. Na hapo hana vifaa vya muziki, ni sauti yake pure. Yaani nyinyi kama OG tunasema.
Mwanaume anasinzia.
Yaani hapo ndo kwamba ni ile sisi tunatakiwa tuwe kama wale sisi ambao wapangu pakavu tia mchuzi, inatakiwa unapata mwanamke wa hivi. Ukitoka kazini umepambana kule, umetoka umekuja na shilingi 1000, anakuimbia, unasahau shida zote.
Au kwangu pakavu tia mchuzi unamaanisha nini?
Ni watu ambao maisha yao ni magumu. Yaani sisi hapa, yani maisha yetu ambayo ni magumu. Yaani kwangu pakavu tia tu mchuzi.
Maana yake nini?
Yaani kwangu mimi ni pagumu, naomba hata tu mchuzi nipate chochote. Niweze kulegeza. Palainike kidogo maisha. Kukutana na mwanamke kama huyu hapa anakuwa anakuimbia nyimbo ya kwamba mume wangu pole na majukumu. Kwa hiyo unajikuta sema naam, sawa, sema hapa kidogo nimepata faraja.
Unasinzia.
Sio mwanamke unafika tu umekuja shilingi ngapi? Hata kukumbuka hamna. Umechoka kule.
Kumbe kaka dada kangepata platform kangekuwa na muziki fulani hivi safi.
Ya kako vizuri sana. Mtoto yuko vizuri sana.
Ndio maana alafu anapenda kuimba taarabu.
Yuko vizuri.
Unakumbuka hata kipindi kile ambapo Queen DARLEEN aliweza kukaponda nini?
Yeah.
Kalianza tu kuimba taarabu kipindi kile mimba za Rubiring.
Rubiring. Wako wapi?
Kakasema haina shida, Mungu akijalia mimi pia nitapata.
Nitapata.
Kadada labda kumwamini Mungu sana na nini, inaonekana ndo pia majibu yake yamewahi kujibiwa.
Sana sana imani imewahi kujibiwa. Wanasema siku hizi Mungu ni mkali. Mungu anajibu Na imani yako pia.
Mungu ni mkali, lakini kutokana na imani yako.
Sio wewe Mungu eti Mungu mkali afu wewe mwenyewe tabia zako kwanza hazionyeshi kwamba huruma ile kumwamini katika kuamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu bana anaonyesha mapenzi ya dhati kwa mume wake.
Hapa Isihaka hawezi kwenda kuangalia.
Hapo anasema kwamba amemisi, nikimisi mahaba ya nini, ya nani? Ya baba B.
Ya sijui ya babi, sijui hali gani yuko kule.
Sijui na wewe wanipenda kama anavyokupenda mie. Mtoto anauliza hivi kweli ninavyompenda mie na yeye ndivyo anavyonipenda?
Yuko vizuri.
Yuko mtoto nimemuelewa sana. Sabra bana hapo anazidi kujiongezea mashabiki.
Kumbe aka kadada kanaweza kakawa na mahaba mazito kuliko hata Queen DARLEEN.
Ya kabisa. Unajua Queen DARLEEN sawa na Queen DARLEEN anaonyesha kwamba anampenda mume wake na anamheshimu, ndio maana akamwambia mume wangu niongee. Kwamba akitaka chochote kuongea mbele ya watu hairuhusiwi mpaka mzee mume wangu. Mume wangu naruhusu niongee.
Ila Queen DARLEEN anamikwaya.
Kwa kila mtu anacheza, ila kumbe kwa wanawake wawili ni raha sana. Ila sikushauri wewe. Tuache sisi ambao tujaoa tukija kuoa.
Labda ameshaona huyu mwingine Sabra yeye ni mropokaji ropokaji.
Nani? Sabra.
Sabra Queen DARLEEN labda ameshamuona huyu Sabra mropokaji ropokaji.
Kwamba
Hajui hata kuomba ruksa kwa mume wake.
acha mimi nimpige fimbo kwa njia hii kwamba mimi nikitaka kuongea namuuliza. Kwa hata kama natukana na mtu, anamza mume wangu nitukanane naye. Huyo mwanamke ni mzuri sana Queen DARLEEN. Hapo kidogo na yeye anapata pointi kwamba akitaka kutukana na mtu anauliza, vipi mume wangu unaniruhusu nitukane naye? Atukana naye tayari anawasha moto. Anakuwa ni wa moto zaidi. Ni hatari.
Hapa Sabra kaja kaandika kwamba sijui mahaba haya yangu, kwamba sijui mahaba haya yangu au na yeye anayo. Anasema Isihaka, au wamechukua watoto tena.
Mahaba.
Yaani kwamba sijui haya mahaba haya, kwamba sijui mahaba haya yangu au na yeye anayo Isihaka, au wamechukua watoto tena.
Sawa sawa. Kwa maana yake yani mahaba kwa Isiaka, mahaba ya Isiaka itakuwa sasa hivi yamerudi kwa watoto, maana yake wao tena hawapendi tena kama ilivyokuwa napenda mwanzo.
Manake nini? Okay.
Kwamba haya mahaba ninavyompenda mimi kweli bado Isiaka anayo au yamerudi kwa watoto mahaba yake. Kwa
Unajua hata pale mwanzo labda huyu pia naona sasa hivi anamtagi sana Baba Bakris.
yeah.
Inaonekana labda pale mwanzo alikuwa hana hata wa kuita.
Amwite nani?
Hata nikiite Isihaka yani
Kama namshushia heshima.
lakini sasa hivi Baba Bakris, Baba B.
Kwa jeuri kama zote. Kwa hapo anauliza mimi bado nakupenda japokuwa nimepata mtoto. Mahaba yangu yaweza kapungua. Nampenda mtoto lakini pia nakupenda zaidi.
Wewe mahaba uko nayo?
Bado unanipenda kama zamani?
Au watoto wameachukua?
Au sasa hivi ndio tutakuwa tunasema unapenda tu watoto wako. Hata mkiondoka nyie, mimi sina watoto wangu. Sasa unajua wale wanaume hivyo kwamba anakutana na mimi sio mtishi chochote. Nilichokuwa nakitafuta ni watoto na nimeshapata. Mkitaka mnaondoka.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.